Mimi kwa jina naitwa Goodluck Elias Model. Aliyekufa ni mdogo wangu na alinifia mimi mikononi. Sawa, roho inaniuma sana. Kwa jina Mungu sijawahi kuumia roho yapata hivi. Ila walomfanyia ni watu wanaojulikana, ni watu tunaowajua. Au kumleta mdogo wangu kwa sababu na mimi ni Masai na nina asili ya Masai kabisa. Walikataa kuniita mimi pale wanapomwadhibu yeye, ila tuliletewa tayari ameshaadhibiwa. Umeona? Mdogo wangu baada ya siku alikuwa amevaa suruali ya nani tracksuit. Umeona? Sasa sikuona yale makovu alikuwa ameumia huko. Ila baada ya muda nikasema ngoja nitafute maji aoge, nimvue zile nguo sasa kwa sababu hajiwezi. Nilivyomvua zile nguo nilichokuta roho iliniuma. Nilikuja kwa mama nikamwambia, mama, kweli hii si haki. Kwa nini wafanye hivi? Kwa nini asipigwe tu sehemu zinazohusika, apigwe hivi mguuni? Miguu haifanyi kazi ya Mandela. Mama akaniambia, Kalusi unachongea ni kweli? Nikamwambia mama, zao ni kweli. Umeona? Nikarudi pale ndani nikamwangalia Mandela, hali yake ni mbaya sana. Kweli nilienda nikamtafutia dawa za maumivu nikamletea akameza. Akaniambia, kaka, mimi hali yangu ni mbaya, ni mbaya. Umeona? Nikaja nikamwambia mama, mkorogee uji mwepesi ili anywe. Kweli ule uji mama nililetewa na chupa na vikombe viwili, nikamiminia cha kwake na cha kwangu, cha kwake nikampozea, nikawa nimemshikia akanywa kweli. Ila hali yake ilikuwa ni mbaya kweli, mbaya sana. Baada ya siku ya tatu ile kweli nilimbeba mgongoni mimi kama kaka yake, kwa sababu ni damu yangu. Nikambeba mgongoni hapa hadi hospitali dispensary pale. Nikaomba achomwe kwanza tetanus ili nijue nini kinachoendelea, na nikawapigia viongozi wa mila kana kwamba je, nyinyi mna taarifa zozote kuhusiana na kuchapwa kwa mtu huyu? Kwa sababu zile fimbo 70 hata mimi nishachapwa, au sio? Na inakuwa kana kwamba viongozi wa mila wanatakiwa wawe wanajua. Wa kuwapigia viongozi wale wote, nikawaita nikamwambia, bwana, naombeni mje hapa hospitali, hebu angalieni huyu mtu hali aliyokuwa nayo ni sawa? Wakanambia si sawa. Nikamwambia sasa nyinyi mna taarifa gani kuhusu kuchapwa kwa huyu? Akanambia hatuna taarifa yoyote. Je, nani aliyofanya tukio hilo? Nikamwambia ni Abeli na mmoja anaitwa Gerard na mwingine Joshua. Vipi kuhusu hawa watu sasa? Wao wale viongozi wa mila wakafanya communication na wale kana kwamba njooni hapo hospitali, Mandela ana hali mbaya, hakuna alofika pale. Umeona? Nikasema basi Mandela aendelee kutibiwa hapa. Wakakataa, wakasemaje, naomba umbebe tena umrudishe nyumbani. Kweli nikambeba tena mgongoni nikamrudisha nyumbani, na wale viongozi wa mila wakiwa pale. Nikamleta hapa nyumbani, nikamwambia mama, wamesema tumrudishe kwa sababu kesho, maana mimi nilitoa nani angalizo kana kwamba tumpelekeni Mount Meru. Wale wakakataa, akasema mpeleke tu nyumbani alafu kesho tutajua kitu kitakachoku. Ambao kesho yake kulivyokucha, Mandela akawa na hali mbaya sana kiasi kana kwamba tukaenda hospitali pale alipochomwa tetanus. Ilikuwa ni Jumapili siku hiyo. Tukakuta pale pamefungwa, lakini nilivyoangalia juu niliona namba, tukampigia yule daktari ambao alimtibu Mandela mara ya kwanza. Yule daktari akasema niko kanisani, nikitoka tu nakuja hapo. Nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani hapa nikamwambia mama, hali ya Mandela inazidi kuwa mbaya, ikabidi nimbebe mgongoni. Wale viongozi wa mila wakiwepo. Hawataki sasa tumpeleke hospitali ya serikali. Nikamwambia hapana, haitaweza kufaa, mimi namwacha mdogo wangu Mount Meru. Mama akaniambia ngoja nikupe hata hela. Nikamwambia mama, hela sio kitu, ngoja niwaishe uhai wa huyu mtu. Umeona? Kwa hiyo mama akatoa, akapewa mtu anifuate nyuma. Nafika hapo barabarani, bahati nzuri kweli nikakutana na bajaji. Kutana na bajaji nikamuingiza mdogo wangu kwenye gari. Kumuingiza kwenye ile bajaji tukashuka hadi Mount Meru. Mount Meru akasema huyu vipi? Nikamwambia bana, huyu alichapwa na watu 70. Wakaniambia basi bila hivyo hatuwezi kumtibu, unaenda kachukue PF3. Ikabidi niwe na mdogo wangu tena pale pale kwenye bajaji tugeuze hadi polisi. Tulipofika polisi, ile polisi nikamwambia mdogo wangu ana hali mbaya, naombeni nisaidieni. Kweli hakufanya nani, alitoka na ile karatasi ya PF3 ndo tukaingia naye kwenye ile bajaji mimi na ule polisi. Tukaja hadi Mount Meru. Tulipofika tu mapokezi, mdogo wangu akawa amekata roho.
Iliniuma sana. Sijawahi umiaga hivyo wazee. Sijawahi.
Pole sana.
Asante mtangazaji. Ila mimi ni mtoto wa kiume, lakini kwa hilo mimi siwezi. Naombeni tu nisaidieni. Namshika lakini bado roho inaniuma wazee. Nisaidieni, naombeni. Serikali ipo ya Tanzania na sisi ni Watanzania, naombeni nisaidieni, kwa sababu sijawahi kuona hivyo. Mdogo wangu amekuwa nyama jamani, mdogo wangu amekuwa mtangazaji.
Pole sana. Poleni sana. Serikali itawasaidia.
Asante.
Ambie serikali ifanye nini?
Serikali wasaidie kwenye nini? Oh, okay. Serikali ifanyeje kwenye hilo sasa kwa hivi sasa unacho
Naomba serikali ichukue hatua kali kwa watu hao, kwa sababu akiacha tu hivyo tutauawa wengi. Imeanza kwake leo, najua kesho itapata kwangu. Naombeni mtusaidie tu serikali ya Tanzania, maana ni jamhuri hiyo inajiweza.
komeshe 70.
Naomba kabisa isimamie hiyo kitu, maana tunaonewa sisi tusio na uwezo, tunaonewa. Tunaomba kabisa hiyo 70 ifutwe na wala isiwepo tena, kwa sababu kwa nini vyombo vya serikali vimewekwa jamani? Mdogo wangu ana jamani, naombeni nyinyi ni watangazaji, tufike tu pale Mount Meru mjionee wenyewe, mtajua kweli nacholia sio nalia bure. Naombeni, si mko nyinyi ni watangazaji, twendeni hapo Mount Meru mjionee kama mjiani ase machozi yananitoka yatatoka pia nyie tukifika hapo Mount Meru, na hakika kwa 100% ndugu yangu iko na hali mbaya sana, hata nikimleta hapa nyumbani sijui nitasimamaje mimi kama kaka mkubwa. Kwa nini?
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.